Naam, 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 watu wa Mungu ali hai. Karibuni sana mahali hapa. Naitwa Mwalimu Petro, ninawakaribisha katika kipindi chetu hiki kizuri cha usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti. Karibuni sana wapendwa, tufungue kwa sala ili tuanze rasmi kipindi chetu. Kwa jina lako Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Mungu uliye hai, tunakushukuru, tunasema asante kwa ajili ya siku nyingine tena unaotupa nafasi watoto wako kuungana kwa njia ya damu ya Yesu katika mwili wa Kristo kwa ajili ya kwenda kulisoma neno la Mungu. Tunaomba msamaha Bwana, utusamehe dhambi zetu na maovu yetu, neema yako itushukie na mwangaza wa Roho Mtakatifu, ili tunaposoma neno hili Roho wa Mungu katuangazie uelewa na ufahamu, ili kila mmoja akajengwe na kuelewa sawasawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo. Aliye na shida ukamjibu, aliye na ugonjwa ukamponye, mwenye njaa ukamshibishe. Neno lako maana ni chakula, neno lako ni uzima, neno lako ni uponyaji. Tunaomba likajifunue kwetu katika neema, e Bwana, katika jina la Yesu, na watu wote tuseme amen. Watu wa Mungu aliye hai, karibuni sana. Tunaendelea kusoma kitabu cha Kutoka. Kitabu cha Kutoka ni moja ya vitabu vya Agano la Kale katika Biblia. Ni kitabu kilichoandikwa na Musa. Ujue Musa ana vitabu vitano katika Biblia. Kitabu cha Kutoka ni kitabu cha pili cha Musa ukikitoa kile cha Mwanzo, ambapo katika kitabu hichi cha Kutoka ikiwa ni cha pili kikiwa kimefuatia mbele ya kitabu cha Mwanzo katika Biblia yako ya Agano la Kale. Mtu wa Mungu aliye hai, leo tutapata nafasi ya kujifunza ile sura ya 27, pia tutasoma ile sura ya 28, kusoma na kujifunza. Hapa tunasoma tu, lakini Roho wa Mungu atakufundisha kadiri unavyosoma kwa kukufunulia ndani ya moyo wako. Katika hizi sura mbili ya 27 na 28 ni sura ambazo zitaendelea kutuelezea ule utaratibu ambao Mungu alimpa Musa juu ya ibada ziwaje na mavazi gani, mambo gani, vitu gani viambatane katika ibada na viwepo hekaluni, ambapo katika sura ya 27 tutaona nje ya maskani, madhabahu na ua wa maskani namna unavyopaswa kuwa. Pia tutapata nafasi ya kuangalia mafuta kwa ajili ya kinara cha taa. Lakini katika ile sura ya 28 tutapata nafasi ya kuangalia makuhani wanatakiwa wawe na mavazi gani wanapoenda madhabahuni. Tutapata nafasi ya kuangalia juu ya vazi ya naivera. Tutapata nafasi ya kuangalia juu ya kifuniko cha kifuani. Tutapata nafasi ya kuangalia juu ya vazi la joho. Tutapata nafasi pia ya kuangalia juu ya vazi la taji. Tutapata nafasi ya kuangalia juu ya mavazi ya nguo nyinginezo ambazo Mungu aliweza kuziachilia. Tuungane na Word Project Bible Society ili tuanze usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti.
Mlango wa 27. Nawe fanya madhabahu ya mti wa mshita, urefu wake utakuwa ni dhiraa 5 na upana wake dhiraa 5. Hiyo madhabahu itakuwa mraba, na kwenda juu kwake kutakuwa dhiraa 3. Nawe fanya pembe 4 katika pembe zake 4. Hizo pembe zitakuwa za kitu kimoja na madhabahu, nawe utayafunika shaba. Na vyombo vyake vya kuyaondoa majivu yake utavifanya, na majembe yake na mabakuli yake na uma zake na meko yake, vyombo vyake vyote utavifanya vya shaba. Nawe uifanyie hiyo madhabahu wavu wa shaba, kisha utie pete 4 za shaba katika hizo pembe 4 za ule wavu. Nawe tia huo wavu chini ya kizingo kiizungukacho madhabahu upande wa chini, ili huo wavu ufikilie katikati ya hiyo madhabahu. Nawe fanya miti kwa ajili ya madhabahu, miti ya mshita, na kuifunika shaba. Na hiyo miti itatiwa katika pete, na ile miti itakuwa katika pande mbili za madhabahu wakati wa kuichukua. Uifanye ya mbao yenye mvungu ndani yake, kama ulivyoonyeshwa mlimani, ndivyo utakavyoifanya. Nawe ifanya ua wa maskani upande wa kusini wa kuelekea kusini, utakuwa na chandarua ya nguo ya kitani nzuri yenye kusokotwa. Kwa huo ua urefu wake upande mmoja itakuwa ni dhiraa 100. Na nguo zake zitakuwa nguo 20, na matako yake 20, matako yake yatakuwa ya shaba. Kulabu za zile nguzo na vitanzi vyake zitakuwa vya fedha. Ni vivyo upande wa kaskazini, urefu wake hiyo chandarua utakuwa ni dhiraa 100, Na nguzo zake 20 na matako yake 20 yatakuwa ya shaba. Kulabu za zile nguzo na vitanzi vyake vitakuwa vya fedha. Na upande wa magharibi, upana wa ua, kutakuwa na chandarua ya dhiraa 50, nguo zake 10 na matako yake 10. Na upana wa ule ua upande wa mashariki kuelekea mashariki utakuwa ni dhiraa 50. Chandarua upande mmoja wa lango itakuwa dhiraa 15 upana wake. Nguzo zake zitakuwa 3 na matako yake 3. Upande wa pili ni vivyo, chandarua ya dhiraa 15, nguzo zake 3 na matako yake 3. Na kwa lile lango la ua patakuwa na kisitiri cha dhiraa 20, itakuwa cha nguo ya rangi ya samawi na ya rangi ya zambarau na nyekundu na kitani nzuri yenye kusokotwa, kazi ya mshona taraza. Nguo zake zitakuwa 4 na matako yake 4. Nguzo zote za ule ua ziuzungukazo pande zote zitakuwa na vitanzi vya fedha, kulabu zake za fedha na matako yake ya shaba. Urefu wa huo ua utakuwa dhiraa 100, na upana wake utakuwa dhiraa 50 kote kote, na kwenda juu kwake dhiraa 5. Yawe ya nguo ya kitani nzuri, na matako yake yatakuwa ya shaba. Vyombo vyote vya masikani vitumiwavyo katika utumishi wake wote, na vigingi vyake vyote, na vigingi vyote vya ule ua vitakuwa vya shaba. Nawe waamuru wana wa Israeli wakuletee mafuta ya zeituni safi ya kupondwa kwa ajili ya nuru, ili kufanya ile taa kuwaka daima. Ndani ya ile hema ya kukutania, nje ya hilo pazia lililo mbele ya huo ushuhuda, Haruni na wanawe wataitengeza tangu jioni hata asubuhi mbele ya Bwana. Itakuwa ni amri ya milele katika vizazi vyao vyote kwa ajili ya wana wa Israeli. Mlango wa 28. Nawe umlete Haruni ndugu yako karibu nami, na wanawe pamoja naye, miongoni mwa wana wa Israeli, ili anitumikie katika kazi ya ukuhani. Haruni na Nadabu na Abihu na Eleazari na Ithamari, wana wa Haruni. Nawe utamfanyia Haruni ndugu yako mavazi matakatifu kwa utukufu na kwa uzuri. Nawe utawaambia watu wote wenye moyo wa hekima, niliowajaza na roho ya hekima, wamfanyie Haruni mavazi ili kumtakasa, anitumikie katika kazi ya ukuhani. Na mavazi watakayoyafanya ni haya: kifuko cha kifuani, na naivera, na joho, na kanzu ya kazi ya urembo, na kilemba, na mshipi. Nao watawafanyia Haruni nduguyo na wanawe mavazi matakatifu, ili anitumikie katika kazi ya ukuhani. Nao wataitwaa dhahabu na nguo ya rangi ya samawi na ya rangi ya zambarau na ya rangi nyekundu na nguo ya kitani nzuri. Nao waifanye naivera kwa nyuzi za dhahabu na za samawi na za zambarau na nyekundu na kitani nzuri yenye kusokotwa kwa kazi ya mstadi. Itakuwa na vipande viwili vya mabegani vilivyoungana kwenye ncha zake mbili, ili ipate kuunganywa. Na mshipi wa kazi ya ustadi ulio juu yake, ili kuifunga mahali pake, utakuwa wa kazi kama ile ya naivera, ya vitu vile vile, ya nyuzi za dhahabu na za rangi ya samawi na ya zambarau na nyekundu na kitani nzuri yenye kusokotwa. Nawe utatwaa vitu viwili vya shahamu ya rangi ya chani kiwiti, nawe utachora juu yake majina ya wana wa Israeli, majina yao 6 katika kito kimoja, na majina 6 yaliyosalia katika kile kito cha pili, kwa utaratibu wa kuzaliwa kwao. Kwa kazi mtu mwenye kuchora mawe, kama vile mihuri ichorwavyo, utavichora hivyo vito viwili sawasawa na majina ya wana wa Israeli, nawe utavitia katika vijalizo vya dhahabu. Nawe utavitia vile vito viwili juu ya vipande vya mabegani vya hiyo naivera, viwe vito vya ukumbusho kwa ajili ya wana wa Israeli. Naye Haruni atayachukua majina yao mbele za Bwana juu ya mabega yake mawili, ili kuwa ukumbusho. Nawe fanya vijalizo viwili vya dhahabu na mikufu miwili ya dhahabu safi Utaifanya iwe mfano wa kamba ya kazi ya kusokotwa. Nawe uitie ile mikufu ya kazi ya kusokotwa katika vile vijalizo. Nawe utafanya kifuko cha kifuani cha hukumu, kazi ya fundi stadi. Utakifanya kwa kuiandama ile kazi ya hiyo naivera ya nyuzi za dhahabu na za rangi ya samawi na za rangi ya zambarau na nyekundu na kitani safi yenye kusokotwa, ndivyo utakavyokifanya. Kitakuwa mraba tena cha kukunjwa, urefu wake utakuwa shibiri 1 na upana wake shibiri 1. Nawe ukijaze viweko vya vito, safu 4 za vito. Safu moja itakuwa ni akiki na yakuti ya rangi ya manjano na baharamani. Hivi vitakuwa safu ya kwanza. Na safu ya pili itakuwa zumaridi na yakuti samawi na almasi. Na safu ya tatu itakuwa hiakinitho na akiki nyekundu na amethisto. Na safu ya nne itakuwa ni zabarajadi na shohamu na yaspi. Vito hivyo vitakazwa ndani ya dhahabu kwa kujaa mahali pake. Na vile vito vitakuwa sawasawa na majina ya wana wa Israeli 12, sawasawa na majina yao, mfano wa kuchora kwa muhuri, kila kimoja sawasawa na jina lake, vitakuwa vya hizo kabila 12. Nawe utie katika kile kifuko cha kifuani mikufu mfano wa kamba ya kazi ya kusokotwa ya dhahabu safi. Nawe utie pete mbili za dhahabu katika kile kifuko cha kifuani, na kuzitia hizo pete mbili katika ncha mbili za kifuko cha kifuani. Nawe utie hiyo mikufu miwili ya dhahabu iliyosokotwa katika zile pete mbili zilizo katika ncha za kifukoni cha kifuani. Na ncha zile nyingine za hiyo mikufu miwili ya kusokotwa utazitia katika vile vijalizo viwili, na kuvitia katika vile vipande vya mabegani vya naivera upande wa pili. Nawe utafanya pete mbili za dhahabu uzitie katika hizo ncha mbili za kifuko cha kifuani, katika ukingo wake ulio upande wa naivera ulio ndani. Nawe fanya pete mbili za dhahabu na kuzitia katika vile vipande viwili vya mabegani vya ile naivera chini yake upande wa mbele, karibu na kifungo chake, juu ya huo mshipi wa naivera uliosukwa kwa ustadi. Nao watakikaza kile kileso kwa zile pete zake kwenye pete za naivera kwa ukanda wa rangi ya samawi, ili kwamba kikae pale juu ya ule mshipi wa naivera uliosukwa kwa ustadi, ili kwamba kifuko cha kifuani kisiachane na naivera. Na Haruni atayachukua majina ya wana wa Israeli katika kile kifuko cha kifuani cha hukumu juu ya moyo wake, hapo atakapoingia ndani ya mahali patakatifu kuwa ukumbusho mbele ya Bwana daima. Nawe utie hizo Urimu na Thumimu katika kile kifuko cha kifuani cha hukumu, nazo zitakuwa juu ya moyo wa Haruni hapo atakapoingia ndani mbele ya Bwana. Na Haruni atachukua hukumu ya hao wana wa Israeli juu ya moyo wake mbele ya Bwana daima. Nawe fanya hiyo joho ya naivera ya rangi ya samawi yote, nayo itakuwa na tundu katikati yake kwa kupitisha kichwa. Itakuwa na utepe wa kazi ya kusokotwa kuzunguka hilo tundu lake, mfano wa tundu lililo katika kanzu ya chuma, ili lisipasuke. Nawe katika pindo zake utatia makomamanga ya rangi ya samawi na ya rangi ya zambarau na ya rangi nyekundu kuzunguka pindo zake kote kote, na njuga za dhahabu kati ya hayo makomamanga pande zote. Njuga ya dhahabu na komamanga, njuga ya dhahabu na komamanga katika pindo za joho kuizunguka pande zote. Nayo itakuwa juu ya Haruni akitumika, na sauti ya hizo njuga itasikilikana hapo aingiapo ndani ya mahali patakatifu mbele ya Bwana, na hapo atokapo nje, ili kwamba asife. Nawe fanya bamba la dhahabu safi na kuchora juu yake mfano wa machoro ya muhuri, mtakatifu kwa Bwana. Nawe ulitie hilo bamba katika ukanda wa rangi ya samawi, nalo litakuwa katika kile kilemba, litakuwa upande wa mbele wa kile kilemba, nalo litakuwa katika kipaji cha uso cha Haruni. Na Haruni atauchukua uovu wa vile vitu vitakatifu watakavyovitakasa hao wana wa Israeli katika vipawa vyao vyote vitakatifu, nalo litakuwa katika kipaji chake cha uso siku zote, ili kwamba vipate kukubaliwa mbele za Bwana. Na hiyo kanzu utaifuma ya kitani nzuri ya kazi ya urembo, ufanye na kilemba cha nguo ya kitani nzuri, nawe utafanya mshipi wa kazi wa mwenye kutia taraza. Kisha utafanya kanzu kwa ajili ya wana wa Haruni, nawe wafanyie mishipi, wafanyie na kofia kwa utukufu na uzuri. Nawe mvike huyo nduguyo Haruni na wanawe nao mavazi hayo, nawe watie mafuta na kuwaweka katika kazi takatifu na kuwatakasa, ili wapate kunitumikia mimi katika kazi ya ukuhani. Nawe wafanyie suruali za nguo ya kitani ili kufunika tupu ya miili yao. Suruali hizo zitafika tangu kiunoni hata mapajani. Na Haruni na wanawe watazivaa hapo watakapoingia katika hema ya kukutania, au hapo watakapoikaribia madhabahu, ili watumike katika mahali patakatifu, wasije wakachukua uovu wakafa. Hii itakuwa ni amri ya milele kwake yeye na kwa wazao wake.